Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION DULLAMAKABILA amejikuta akiingia sehemu ambayo imewafanya watu wengi kuweza kujiuliza sana juu ya yeye. Ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya DULLAMAKABILA, lakini pia vipi kuhusiana na DULLAMAKABILA na WCB, bado wako pamoja ama ndo tayari ameshajitoa? Ni moja kati ya masuala ambayo yameweza kuulizwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini nimepata ya time ya kuweza kufuatilia kwa undani zaidi. Nikaenda kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuangalia ni kwa namna gani ambavyo DULLAMAKABILA ameweza kuleta balaa. Of course, miongoni mwa vitu ambavyo nimekutana navyo ni vile ambavyo pia hata mimi nilikuwa navisikia kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanamzungumzia DULLAMAKABILA kutokuwa tena na ukaribu na Diamond Platnumz, DULLAMAKABILA kuondoka WASAFI. Of course ni moja kati ya watu ambao tunatambua kwamba wana ukaribu sana na Diamond Platnumz, lakini issue ilipoanzia ni kama siku 6 zilizopita. DULLAMAKABILA aliweza kuweka posti ambayo ilikuwa ni posti ya EFM, na kwenye hiyo posti ambayo ilikuwa ni ya EFM ilikuwa inatangaza ujio wa show ya tarehe 28 Septemba, na alikuwa anatangaza kwamba itafanyika kwenye The Empire mnamo saa 1 kamili jioni mpaka saa 3 kamili za usiku, na mahosti wa hiyo show alikuwa ni Bidazen pamoja na Jonijo. Na kwa upande wa DULLAMAKABILA alitumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: leo usiku kwenye Empire, King of Singeli nitakuwepo pale. Akamtagi Bidazen na then baadaye pia akamtagi Jonijo, akamtagi Bidazen na then baadaye pia akamtagi Jonijo. Mara baada ya kuweza kufanya hivyo, mwana HAS-BILLION, nilipata ya time ya kuweza kusoma vizuri pia caption ambayo ilikuwa imeandikwa kwa upande wa Jonijo. Ikabidi pia niweze kumtembelea kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, nikaona pia of course ni moja kati ya watu ambao pia walipata ya time ya kuweza kushare na sisi his update ambazo pia mimi nimepata nafasi ya kuweza kukutana nazo, na nimesoma comment. Of course hakuwa na comment nyingi kwa upande wa DULLAMAKABILA, alikuwa na comment zipatazo 26 pekee. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba comment hazikuwa nyingi kabisa, zilikuwa ni comment zipatazo tu 26. Lakini pia mara baada ya kuweza kupata ya time ya kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kimeandikwa, imenibidi pia niweze kwenda kwenye akaunti yake hiyo mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuona ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea. Najua kuna wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana mitandao ya kijamii pia watakuwa wanajua na wao hilo pia. Mwana HAS-BILLION. Lakini kilichotushangaza zaidi, of course hatujazoea kuona DULLAMAKABILA akiwa anaweka posti ambazo zimekuwa zikihusiana sana na KONDEGANG. By the way, hatujawahi kabisa kuona, na alishawahi kuwa sehemu ya watu ambao pia walishawahi kusema vibaya Harmonize kulingana na namna ambavyo alikuwa akireact na aliyekuwa boss wake, mtu wake wa karibu. Anaweza siwe boss kwa sababu hajamsign, lakini ni mtu wake wa karibu zaidi. Sasa DULLAMAKABILA ameiposti picha ya Anjella, na mara baada ya kuweza kuiposti picha ya Anjella akaisindikiza pia na ujumbe wa kumtakia heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa. Ameandika, happy birthday to the first lady of KONDEGANG, LLNP beautiful. Akaweka pia emoji mbili za kusherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa, akamtagi ati Anjella, akamtagi pia ati Anjella. Then baadaye Anjella alikutana na hiyo post ambayo DULLAMAKABILA alikuwa ameiposti, ikambidi naye pia kwa upande wake aweze kuja hapa na kuweza kuachia pia a comment kadhaa. Akasema thank you Dulla, moja kati ya appreciation kwa kile ambacho Dulla alikuwa amekifanya. Sasa watu wanajiuliza, je, ndo ameshahamia KONDEGANG ama nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yake? Niambie pia mwana HAS-BILLION kwa njia ya comment.
Summer you've been ghosted.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.